Nimekubali matokeo.
Ndio.
Sawa, ila ninachoumia mimi, sawa? Mimi nalipia uwanja hela nyingi sana Azam, umesikia? Lakini matokeo yake Azam na Simba wanaungana.
Wanaungana kufanyaje labda?
Sikiliza sasa. Kuna mambo wanayafanya humu ndani. Sawa? Wanajifanya wanaweka ulinzi, hakuna cha ulinzi wowote, walinzi wanachukua hongo. Umeelewa? Kwa hiyo mambo kama haya hayatakiwi. Kwa hiyo sisi kama wana Yanga tunaumia, uwanja tuame, kwani lazima tucheze huu?
Sasa labda ninyi mnataka uwanja gani sasa hivi?
Sisi waturudishe kule, hata Mwanza tupeleke. Hata tuko tayari. Hata Zanzibar tuko tayari. Lakini uwanja tuutaki huu.
Lakini zamani hapa Yanga mlikuwa mnacheza na mnashinda vizuri.
Ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi Azam na Simba wameungana lao hili Mwanzo ilikuwa sio hivyo.
Moja.
Umeelewa? Lakini kwa sasa hivi tunaumia, sasa hivi hatutaki.
Sawa, lakini mmefunga magoli matatu, ni mengi sana. Labda unadhani Yanga leo mlikwama wapi?
Sisi kwanza tulipokwama, umesikia? Kwanza beki hatuna. Sawa eh? Ausha hawezi kucheza beki. Leo Ausha kamuingiza beki. Si unaona alikuwa anapotea? Upo.
Mabeki wetu wote.
Ya pili, sawa? Tumepewa kadi sisi ya mchongo tu pale, mnani tumuumize yule mtu akae pembeni, hizi mbili wafanyaje? Wapigwe Simba akae kileleni. Lakini nasema hivi, hata kama Simba kikale kileleni, sisi tunamshusha.
Okay, sawa, mchezo wa pili mmepoteza, labda bado mna matumaini na ushindi?
Ya, tunashinda na kombe tunachukua.
Kocha kashaona wapi kuna vuja.
Sawa? Tunashinda na yaani tunashinda, sawa, na ubingwa tunaubeba bila wasiwasi. Hamna timu sio kutuogopa, sio kumwogopa.
Okay, sawa, shukrani.
Asante.